Ni warsha ya siku 2 inayoandaliwa na Mamlaka ya Kilimo na Chakula AFA. Imewaleta pamoja wakulima, wafanyabiashara wa uchukuzi wa mizigo na mashirika ya ndege. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, uwanja wa ndege wa Eldoret unatoa fursa kubwa kwa wenyeji, hasa kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa, kuuza mazao yao nje ya nchi.
The market you cannot finish. The market is humongous. You can't finish the market. And that's why hub farmers tend to help each other. Because ukisaidia mwenzako, utakosa soko.
Mamlaka ya viwanja ndege nchini inasema uwanja wa Eldoret una uwezo mkubwa, lakini ndege za mizigo zinazotua hapo hurudi bila mizigo. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen aliyefungua warsha hiyo alitangaza mabadiliko zaidi yanayofanyiwa uwanja huo.
By the way, Eldoret International Airport will not be the same in the next 3 to 4 years. So you better now enter the market at this point in time before we can properly exploit the potential that is there, and you will have a good return. We also closed the tender for the supply of fuel, as the airport manager has told you, and now it is under evaluation. Again, it will be a thing of the past to say that there is no supply of fuel in Eldoret.
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi kwa upande wake amedokeza masoko mapya yanaendelea kufunguliwa kimataifa na kuwapa wakulima changamoto ya kukumbatia kilimo cha kisasa.
Because government is in full gear of ensuring that we open up more markets for our produce, and tomorrow, no, Sunday again at around 4 o'clock, I'll also be flagging another flight of avocado to India. It's a new market that we've also been able to open up.
Gavana wa Nandi Stephen Sang na mwenzake wa Bungoma Ken Lusaka wameitaka serikali ianzishe mifumo itakayosaidia wakulima kuwafikia ushindani wa masoko ya nje. Timothy Simwe, runinga ya K24, saa 1.